Yoyote mpaka sasa hivi kuhusiana na Kevin. Lakini na swala la mwalimu Mwizaela mpaka sasa hivi hajafika katika club ya Yanga kutoa maandalizi yake kama kocha. Hili nalo limekaa vipi?
Hiyo ya kwanza unasema tutoe release, press release. Hiyo ya kwanza unasema kwamba kusimamishwa tulitoa press release.
Au walisema kwamba taarifa ambayo alitoa Dismas Ten jana kwamba haruhusiwi kwenda kujoin wenzao kambini mpaka wasiliane na uongozi.
Nani? Labda mimi tu niseme tu kwamba katika jambo ambalo umezungumza wewe, kama tulivyozungumza awali kwamba masuala yote ya leo tulikuwa tunakuja kwa ajili ya press moja, lakini na swala kwako ni swala la msingi pia, hata sijalikataa kulijibia la hilo. Lakini kama nilivyosema, leo tuna kamati ya utendaji ambayo tuna mambo mengi sana kuzungumza. Nafikiri hata masuala ya wachezaji, masuala ya maandalizi ni mojawapo ya ajenda ambayo tutazizungumza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri tu kwamba tutumie labda tu tukubaliane tu kwamba ili tuende katika utaratibu mzuri, hili tulimalize kwa hivyo, na kama jioni tutamaliza kamati ya utendaji mapema, nafikiri tutaweza, kuna mengine ambazo tukitaka tuzungumze na waandishi wa habari. Nyinyi ni watu ambao tunawategemea, kwa ni chombo cha kuweza kutupazia sauti. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria tu uvumilivu uchukue muda wake, alafu tutazungumza, kwa sababu kila kitu na uzito wake. Hilo jambo unalozungumza ni zuri kulizungumza, hatuwezi kuacha public ikakaa kimya isifahamu kitu. Kwa hiyo tutazungumza kama baada ya kamati ya utendaji. Thank you for coming.